Masanja Television, we do gospel.
Yes, hii ni Masanja Television, binafsi niite Meshak. E bana mimi nakudondoshea exclusive interview zote zinazoendelea pande hizi za Jangwani jijini Dar es Salaam. Naelekea pande za kanisa la Jangwani linalofahamika kwa Mito ya Baraka. Ni kanisa linaloinua waimbaji wa nyimbo za Injili wengi wa kimataifa na wa kitaifa. E bana, naingia pande hizi kwanza. Nipo na mchekeshaji aliyekuwa mchekeshaji wa kimataifa sana, muita Matumaini, na leo nimemwona church kama unavyoona background, na nikasema so mbaya nimuite niweze kuongea naye mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nikisema mambo vipi?
Poa.
Watu wanajiuliza mbona upo church kama hivi na imeanza lini?
Mi niliokoka muda mrefu tangu 2013.
2013.
Yes.
Ilikuwaje mpaka ukaja ukaokoka? Ni kitu gani yani mpaka kikafanya uje uokoke Matumaini?
Niseme namshukuru Mungu, nilipitia changamoto. Kuna kipindi fulani mwaka 2013 nilikuwa Msumbiji, niliumwa sana. Lakini ashukuriwe Mungu baada ya kuletwa hapa nchini, kwao nikaombewa, nikapona, nikaona ngoja nimtumikie Mungu. Kwao nikasimama na Mungu mpaka sasa.
Kwa chanzo pia cha kuja kwenye uokovu ni pamoja na wewe kupata matatizo, baada ya kupona ukaona mkimbilie Yesu.
Yes. Nilipopona, maana baada ya kuombewa nilikuwa na matatizo ya figo, ilikuwa niende India, lakini baada ya watumishi wa Mungu kuniombea nikapona, nikaona kwa nini niendelee kusimama mimi kama mimi, inakuwa ni vizuri nimpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu ili niweze kukaa na Yesu niendelee kuwa salama.
Hivi kufanya comedy ni dhambi?
Comedy sio dhambi kwa sababu ni kazi ya jamii pia. Tuko kwenye jamii, tunajaribu kuwafundisha watu vitu mbalimbali. Kuna wengine ambao bado hawajaokoka, tunatumia kupitia sanaa tulionayo kwa ajili ya kuwaelimisha watu kupitia sanaa tulionayo. Kwa hiyo mimi sioni kama ni dhambi, ila kuna baadhi ya vitu tukiwa tunaigiza huwa tunakuwa tunavipunguza kama watumishi wa Mungu.
Kwa bado unaigiza?
Mimi bado naigiza.
Ya kuona kimya sana.
Nilikuwa tu na mambo yangu, nimepumzika kidogo na mambo yangu ambayo nayarekebisha, lakini mimi bado naigiza na very soon watu wataniona. Mashabiki zangu mtaniona kama kawaida.
E bana, ana nyimbo yake moja hivi inasema doli doli sijui nini, ndio eh? Inaitwaje nyimbo yako?
Doli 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 Samuela.
Idea ya hiyo nyimbo ilikuwaje? Maana ni doli doli Samuela, tushazoea ni michezo ya watoto afu umesema hivyo.
Yani ukisikiliza vizuri hiyo nyimbo ipo kwenye YouTube, kwenye akaunti ya YouTube ya Anointed, utaisikia ni audio, ni iko kwenye mfumo wa audio. Lakini ukisikiliza vizuri hiyo nyimbo iko katika, yani imejielezea, yani doli doli ni michezo ya kitoto, lakini kanisani mpaka sasa hivi kuna watu makanisani bado wanaucheza huo mchezo mpaka sasa hivi, ni watu wazima lakini bado wanacheza doli doli Samuela. Mchungaji anahubiri, wanachati vitu kama vile. Kwa hiyo yani maana yake ndio hiyo kwamba watu waache kucheza michezo ya kitoto ya doli doli Samuela, badala yake wawe bize na kumtafuta Mungu.
Okay, tunafahamu wewe ulikuwa una kundi kubwa la waigizaji wenzako, si ndio?
Yes.
Au waimbaji wenzako waje wa inspire waje waokoke na wenyewe pia.
Waigizaji wenzangu wapo, nilikuwa Kaole, lakini lile group sasa hivi wengi wametoka, wengi wana maisha yao mengine, wengine wanatafuta mambo mengine, lakini kuhusu swala la wasanii wenzangu kuwashauri kuokoka bado naongea nao, especially kama ndugu yangu Kiwewe, nipo huwa ninapokutana naye lazima nimshuhudie habari za Yesu, maana mimi amenitoa mbali mpaka hapa nilipo, namshukuru yeye. Mimi nilikuwa Matumaini kama mwigizaji na mchekeshaji, sikuwa hivi, hata watu wananiona nimebadilika, nimenenepa, nimependeza kwa sababu ya Yesu. Kwa hiyo bado naendelea kuwashirikisha wasanii wenzangu habari za Yesu kwamba ukiwa na Yesu basi yote yanawezekana na kila jambo linawezekana.
Nani kati yao wale mbishi sana kusikia kwenye kundi lenu?
Nakumbuka marehemu Kinyambe, niliwahi kuongeaga naye, nilimshuhudia sana habari za Yesu, lakini akawa ni mbishi, akawa anapiga chenga, lakini ndio hivyo Mungu akamchukua. Sijajua baada ya kufa, kabla ya kufa, kama alisikia maneno yangu na akakiri na akampokea Yesu, sijui, sina uhakika, lakini ni mtu ambaye kati ya watu ambao niliwashuhudia sana habari za Yesu ni marehemu Kinyambe na Kiwewe, kwa sababu walikuwa ni watu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo Kama hivyo marehemu amefariki, sijajua kama alifariki alitubu, sijui, lakini bado naendelea na ndugu yangu Kiwewe, Robert Agustino Kiwewe, kuendelea kumshuhudia habari za Yesu. Naamini Yesu aliyoniokoa mimi na yeye atamuokoa siku moja, atapata neema hiyo ya kumtumikia. Yes, naamini hilo.
Kweli?
Naamini kwa sababu ni mtu ambaye hajichanganyi, hana magrupu, hanywi pombe, hana vitu vya ajabu ajabu, lakini tu ile tu kuingia inakuwa ngumu, lakini naamini Mungu yupo anashughulika naye taratibu, siku ataokoka.
Okay. Umesema umeachana saizi na comedy, yani tuseme umetulia mpaka upo sasa hivi huku. Unajishughulisha na nini tofauti na comedy? Tunajua comedy ilikuwa inakuingizia kipato, lakini sasa hivi umeiacha. Unajishughulisha na nini pia?
Mimi sasa hivi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Baada ya Yesu kuniponya na kuokoka, nikaamua kumtumikia Mungu.
Kwa hiyo kuna kulipa kwa kiasi kikubwa sana.
Yes, ndo yani tuseme kwa sasa hivi nimesimama kidogo kisanaa, natumika, niko bize sana na utumishi. Mimi ni mwimbaji kama ulivyosikia hiyo dolidoli. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na sasa hivi niko nafanya mipango yangu kwa ajili ya kutengeneza kushuti albamu yangu ya Nimepona. Na albamu yangu ya audio ambayo inasema Nimepona ina nyimbo 6 na ndio niko jikoni kwa ajili ya kutengeneza. Ndio maana niko bize kwa ajili ya mikutano ya Injili nakoalikwa mialiko mingi, na
Swali kidogo, umeolewa?
bado nipo
Bado?
bado nipo sana.
Umeolewa?
Bado nipo.
Eh bana, amesema bado yupo yupo. Uogopi umri unaenda?
Hapana, kwa Yesu Bwana hakuna cha umri wala nini. Yaani kwa Yesu jambo lolote linawezekana. Niseme tu kwamba sio bado nipo, ila Mungu bado hajanipa wa kwangu. Itakapofika wakati wa Mungu kunipa wa kwangu, basi yote yatawezekana. Haijalishi nina umri gani, haijalishi nina miaka gani, mingapi, lakini wakati wa Bwana ukifika, basi atanitoa hapa nilipo na kuniunganisha na mwenzangu.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, kati ya vitu ambavyo nimeshuhudia vya dadangu Matumaini katika ile nyimbo yake ya Doli Doli, ana viduku fulani vikaua. Unaweza ukavipiga vile viduku?
Ah, sasa viduku vile.
Doli doli twende.
Ah, hivyo viduku jamani mtavikuta kwenye albamu yangu ya Dolidoli.
Doli. Okay, sema usisahau kusubscribe Masanja TV.
Ndugu watazamaji wa Masanja TV, kama kawaida sasa hapa narudi kama Matumaini. Msisahau
Kusubscribe.
slab. Hapo kwenye Kiingereza hapo.
Sema usisahau kusubscribe Masanja TV.
Kwenye Kiingereza hapo is not reachable, lakini nitajitahidi. Usisahau kusubscribe, utanijuaga humo humo. Subscribe Masanja TV ni kiboko cha uchafu.
Hatari sana. Masanja TV ndio inapokuletea update zinazoendelea hapa za wasanii wa nyimbo za Injili. Mambo kadha kadha yanaendelea. Nite Meshack binafsi and we do gospel.
Masanja Television, we do gospel.